Time. Even when I close my eyes, there's an image of your face. And once again I come to realize you're a loss I can't replace. Soledad, it's a keeping for the lonely. Since the day that you were gone, why did you leave me, Soledad? In my heart you were the only, and your memory lives on. Why did you leave me, Soledad? Walking down the streets of nothing real, where our love was young and free. Can't believe just what an empty place it has come to be. I would give my life away if it could only be the same. 'Cause I can still the voice inside of me that is calling out your name. Soledad, it's a keeping for the lonely. Since the day that you were gone, why did you leave me, Soledad? In my heart you were the only, and your memory lives on. Why did you leave me, Soledad?
Time will never change the things you told me. After all we're meant to be, love will bring us back to you and me.
If only you could see. Soledad, Soledad, it's a keeping for the lonely. Since the day that you were gone, why did you leave me, Soledad? In my heart you were the only, and your memory lives on. Why did you leave me, Soledad? It's a keeping for the lonely. Since the day that you were gone, why did you leave me, Soledad? You were the only lives on. Why did you leave me, Soledad?
Msigwa, ndio muasisi wa shirika hili la Africa Trans, ambatana na mwakilishi wetu wa Zanzibar. Zanzibar anaitwa meneja wetu programu anaitwa Mr. Nani Bugo, ambatana na wangu anaitwa Dr. Kangu ambaye ni meneja wa kituo cha mapambano yetu Dar es Salaam. Kwa ufupi, haya ndio majina yetu na shirika letu linajihusisha na utafiti wa dawa ya HIV. Tulipata usajili Zanzibar. Kwanza tulipata usajili bara, usajili, kisha tukaja Zanzibar, ikaonekana hatuwezi kufanya kazi Zanzibar mpaka tupate usajili wa Zanzibar. Tukapata process hizo na tumepata usajili wa Zanzibar. Ikawa lengo tunataka kufanya ni kujaribu kuona tunawezaje kuwasaidia watu wanaoathirika kivitendo. Tukasema haiwezekani mpaka msajili na alete dawa yenu tuiangalie, na tukatia amri hiyo, tukawaletea dawa, wakaitizama, wakaikuta ni dawa safi. Kwa hiyo tumeona kipindi hichi tufanye ziara fupi kwenye mashirika wenzetu, tujaribu kubadilishana mawazo au tujuane Muda si mrefu baada ya uchaguzi, kaita waandishi wa habari wote na kueleza sasa tunaanza kazi zetu rasmi. Hii ndio madhumuni ya safari yetu ya ujio wetu katika shirika lenu. Hili hasa ndio lilotuleta. Kwenye mazungumzo yangu mafupi, kwanza nipongeze Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kuwa ndio serikali ya katika Afrika Mashariki na Kati, ni serikali ambayo inainua wananchi wake ambao wanajitahidi kutafuta ufumbuzi wa magonjwa mbalimbali kupitia tiba asilia kwenye sera zao, kwenye programu zao. Inawezekana hawayafanyi kwa vitendo, lakini kimaandishi inaonyesha hivyo. Lakini nalo hilo ni hatua kubwa kama wizara husika inaweka mipango ya kusema itainua tiba asilia, ni jambo la kushukuru Mungu kuona watu wengi wa Afrika ni watu wanaojali sana vitu vya nje kuliko vitu vyao. Kwa hiyo naipongeza sana serikali ya Mheshimiwa Dkt. Amani Abeid Karume kuliona hilo na kuipa msukumo, na na imani serikali itakayokuja itatoa msukumo mkubwa zaidi, kwa sababu ahadi sasa hivi nakwambia ni nyingi na ni nzuri sana. Hili ndio hasa letu katika hili. Sasa labda na sisi tuwasikie nyie kidogo, ili tuweze kubadilishana mawazo mawili matatu ili tumalize ziara yetu.
Haya, mimi naitwa Mohamed Muhammad Saidi, ni mkurugenzi wa taasisi yetu ambayo inaitwa Zanzibar Association of Information Against Drug Abuse, ARDC. Na mwenzangu hapa anaitwa
Mimi naitwa Mubarak Hussein Ali. Mimi ni executive committee wa ZEYADA, lakini pia ni data information officer wa mradi ambao wa Mtoto Assistant Information.
Mimi kama data information officer. Chama zetu pia ni mwenyekiti ili tuweze kubadilishana mawili matatu na taasisi hii ZEYADA ilisajiliwa hapa Zanzibar mwaka 1997 na ilianza kufanya kazi zake katika mwaka huo huo kwa kutoa elimu kwa walengwa. Na walengwa wetu wakubwa ni vijana ambao ndio ni kundi kubwa ambalo halijihusisha zaidi na masuala ya kutumia madawa ya kulevya. Kwa hiyo taasisi imelenga nguvu zake kwa kuwafikia vijana hao kwa taaluma, kuwapa habari juu ya hatari za kutumia madawa ya kulevya na kuchangia tatizo hili la maradhi ya virusi vya ukimwi. Ndio taasisi yetu ikaingia moja kwa moja katika kutoa taarifa za vijana kwa hao hao vijana na pia kwa jamii kwa ujumla. Fanya kazi zake kwa Zanzibar nzima, yaani mikoa yote ya Zanzibar Unguja na Pemba, na kwa kiasi imesonga pia Unguja, ambayo inapita katika sheria zote hizi, mikoa yote, lakini tu haijaweza kukava sheria kwa sababu sheria ni nyingi, lakini kiujumla mikoa yote inahusika.
Labda kwa kuongezea ni kwamba katika taasisi yetu jinsi gani ambavyo tunawafikia hawa walengwa ni kwamba tunakuwa tunawafikia, kuna kitu kinaitwa peer education, Education ni kwamba tunatoa taaluma kwa vijana ambao kati ya umri wao ni miaka 14 mpaka 24. Wao tunawapa taaluma ya jinsi gani ya kwenda kuwakabili ulinzi wao kuwapa taaluma hiyo. Kwa hivyo hiyo ni moja katika approach tunayotumia, lakini pia approach nyingine tunatumia, kuna kitu tunaita outreach workers. Tuna vijana wetu ambao mbali ya hawa peer educators, lakini pia tuna outreach workers ambao wao baada ya kuwapa taaluma hiyo ya kuwafikia watu, wao wanatoka kwa makundi kwenda katika vile vijiwe ambao watumiaji wa madawa kulevya wanapatikana, pia na wao wanawafikia. Lakini pia kitu kingine ambacho kwa tunakifanya ni kwamba tunakuwa tuna mikutano ya kijamii, tunapita katika zile shehia ambazo tumeziselect kwa ajili ya kuzifanyia kazi, tunaweka midahalo na watu mbalimbali wakiwemo wakuu wa vijiji. Lakini pia tunakuwa tuna dialogues za ndani, yani kuna kundi kubwa ambalo tunakwenda uwanjani pale, tunakuwa na mafacilitators wetu, tunakuwa na dramas, tunatoa hiyo taaluma, lakini pia tunakuwa na kundi dogo ambalo tunachukua wale ambao tunahisi kwa njia moja au nyingine katika lile eneo linawagusa bila kufikia watu wengine, pia na wao tunajadiliana nao, tunawapa ile taaluma. Kwa hivyo hiyo ndio hali ambayo tunaifanya, lakini pia tunakuwa tuna spot katika TV na redio zinakuwa wanatangaza, ni matangazo mafupi, lakini wanayatangaza jinsi gani ambavyo tunaelezea kuhusu athari za ukimwi pamoja na madawa ya kulevya. Tunataja madawa ya kulevya mwanzo, alafu tena tunasema na athari za maambukizo ya ukimwi. Lakini tunakuwa tuna machapisho mbalimbali pia, ambayo hayo machapisho pia baada ya mikutano au hapa hapa wanapokuja kutaka kujua tunatoa. Hiyo ndio approach ambazo tunazitumia katika kuwafikia hao walengwa katika taasisi yetu.
Mimi nikushukuruni kwa kazi nzuri ambayo mnafanya, lakini nilikuwa na swali moja tu ambalo hasa katika swala la HIV, swala la vijana mnafanya kazi nzuri kwa sababu mtu akiwa hajui kimeelimisha inasaidia taifa, lakini vile vile inasaidia jamii kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo lazima nitoe shukrani sana kwenu. Kuhusu swala la HIV, yapi unaona ni matatizo na itikadi yenu ni ipi katika swala la HIV? Maanake HIV tunaimba nyimbo nyingi sana kwamba haina dawa, haina ufumbuzi. Nyinyi hasa mnachokilenga kwenye HIV ni nini?
Tunachokilenga katika HIV tunasema kwamba Tanzania, Zanzibar, bila ya inawezekana watu wawe hawana maambukizo ya virusi. Hiyo tunasema kwamba hiyo ndio slogan yetu. Kwa hivyo hilo linawezekana.
Kwa kuelimisha au kwa kutafuta njia nyingine ambayo ya ufumbuzi kwenye jambo hili?
Sisi tunaelekea katika kuelimisha, lakini hatukwazwi na kutafuta njia nyingine ambayo itakuwa ni mbadala. Kama tutaona njia ya kuelimisha itakuwa labda tunahisi inahitaji maboresho zaidi, mimi nafikiri kwetu si tatizo. Kubadilika kwetu sisi hatuna tatizo, kwa sababu hata constitution yetu haitubani kwamba lazima tusitiki katika kitu kimoja. Tunaweza tukabadilika wakati wowote kwa kuona kwamba hapa tunahisi kwamba labda tukiongeza nguvu kwa kitu kingine itaboreka zaidi katika hii approach yetu tunayotumia katika kupambana na madawa ya kulevya pamoja na virusi vya ukimwi.
Sawa, ni wazo zuri, lakini nami ningeomba, mimi nina kauli ambayo napenda kuitumia kwenye vyombo vya habari, nasema kuishi bila virus inawezekana. Nami ningeomba, ni ngumu kupokea nyimbo hiyo na ukaimba kwa sababu ina kinzani mkubwa, lakini si vibaya kuichukua na kujipanga namna gani unaweza ukaimba nyimbo hiyo. Huwa napenda sana kumsikiliza Mwalimu Nyerere. Kuna kauli yake moja napenda kuisema, anaweza kaja tapeli hivi na kichupa amekichonga kama almasi na akakudanganya ukampa siri almasi yako nzuri, wewe ukachukua kile kichupa na ukashangilia kama zuzu. Nyie hili mnalionaje kuhusu kwenye swala la HIV kama NGO kubwa ambayo imefika Zanzibar nzima, Zanzibar na Pemba, katika Bado hamkuona kuna umuhimu wa kuiona ile asili ya kuitafuta, au bado tunashangilia vitu ambavyo havisaidii taifa letu na vinaathiri watu walioathirika?
Kwamba katika swala yani elimu kwa watu walioathirika ni kwamba kuwa ufafanuzi.
Unapotoa elimu ya maambukizi ya virus wanaoleta ukimwi, ni kuwafanya watu ambao hawajapata ukimwi wasipate ukimwi, lakini vile vile unawafanya watu ambao waliokuwa ndani ya ukimwi wasipate maambukizi ya pili. Lakini haya ni maneno ambayo unawapa, na kile ni kitu ambacho kinatumika. Kwa nini hamkuona kuingia ndani ili kutafuta sasa ni namna gani kutumia sheria yenu ya Wizara ya Afya ambayo ina promote hiyo, namna gani mtutafutia kitu pure wanaoathirika ili waishi vizuri, kuliko kushangilia vitu ambavyo vinakuja kuwasaidia waathirika na havina maana yoyote kwa maana yangu mimi. Kama taasisi kubwa kama yenu ambayo imejipanga Zanzibar nzima na Pemba.
Nadhani kama nilivyozungumza mwanzo kwamba hatukujibana kuelekea katika eneo moja, ingawa kuna kitu ambacho tunakiangalia zaidi, kwa sababu hizi taasisi ni nyingi na taasisi kubwa kama yetu sio yetu tu, ziko nafikiri zaidi ni nyingi kwa kweli. Sasa kuna kitu tunaita kugawana nafasi, kila mmoja aweze kufanya katika eneo lake ambalo anahisi anaweza akafanya. Tunaweza tukafanya sote maeneo yote, lakini ubora zaidi ni kama watu watakuwa wanagawana. Kwa mfano, kama kuna watu wanasema sisi tumejitolea kwa ajili ya kufanya tafiti, basi kwa nini usiwape nafasi? Baada ya kutafiti, halafu anakwambia wewe nifanyie kazi yangu hii, kwa sababu tayari mimi nimetafuta, nimeona moja mbili tatu. Kwa nafikiri hiyo sio dhambi. Nazungumza hivyo kwa sababu kwa mfano tuliwahi kupata maswala kama hayo, anakwambia mtu, kwa nini wewe unahisi kwamba ongezeko la madawa ya kulevya ni tatizo, na mara nyingi tunahisi kwamba katika bandari zetu na airport zetu ndiko pahali ambapo kuwa ni rahisi yanaletwa hayo madawa. Kwa nini msielekeze nguvu zenu huko? Tukamwambia sisi tuna njia zetu za kuweza kucontrol hivyo, lakini kule kuna watu wengine, kwa mfano kule kuna polisi ambao kazi yao kubwa ni kuzuia hivyo. Kwa hivyo tunagawana haya madaraka, lakini narudia usemi wangu kama nilivyosema kwamba kama tukiona kuna haja ya hilo ulilozungumza kwenda deep zaidi kutafuta kitu pure ambacho kitatuwezesha kufikia lile ambalo tunalizungumza sasa, basi sisi hatukwazwi na hilo na tuko tayari kusaidika. Kubwa ni kupata ushauri kwa yule mtu ambaye unahisi kwamba ana uwezo wa kufanya hicho, sisi hatuna tatizo kusema.
Mimi nikushukuru kwa mara nyingine, lakini vile vile ningependa nitoe ombi langu kwenu. So taasisi ziko nyingi Zanzibar ambazo zinatoa elimu ya HIV na masuala ya kijamii, lakini taasisi zote ambazo nasikia zinawatembelea kama tulivyotembelea nyie zinaimba nyimbo moja, lakini ningewaomba nani mbadilishe wimbo, kwa sababu kwanza mmeenea Zanzibar na Pemba, nasi tutajitahidi tuwaone kama tunaweza tukafika huko. Labda niseme kitu kimoja ambacho nakiona sana kwa ndugu zangu ambao wamepata bahati mbaya wameathirika na virus wanaoleta ukimwi. Watu wengi hawajui kiwango cha virus wao, na nchi kubwa kama Zanzibar ina rais, ina waziri, ina sekta zote, na katibu mkuu, lakini bado hakuna mashine ambayo inaweza ikaeleza mtu huyu ana virus kiasi gani, na bado hata kupima CD4 inachukua muda mrefu. Ningefikiri ilikuwa ni wakati sasa wa kubadilika na kujaribu kuona namna gani tutafute solution kuliko kuendelea tu kutoa elimu, kwa sababu elimu ilianza kutolewa na Mungu. Mungu alisema wala taqrabu zina wala tazni. Lakini mimi kwenye website yangu na kwenye elimu zetu ambazo nafundisha nimesema ukimwi unagawanyika sehemu tatu mpaka nne, vyanzo vile vinaweza kusababisha ukimwi. Lakini ombi langu kwenu, kama nakunukuu vizuri, umesema katiba yenu haikuwabana kutoingia na sehemu zingine, Umeona ni busara kukaa kwenye sehemu moja ili sehemu nyingine kuachia watu wengine, lakini ingekuwa ni busara zaidi kuona namna gani unaweza baada ya miaka mitatu minne mliofanya mafanikio mliyopata, lakini vile vile ningepanua wigo nayo ingewasaidia kuleta faraja kwa watu ambao wameathirika na virus unaoleta ukimwi, kwa sababu sisi tumewaomba, tumemwandikia rais, waziri kiongozi, tumemwandikia waziri wa afya, tumewaandikia mamlaka husika watupe nafasi ili tuweze kuonyesha kama kuishi bila virus inawezekana. Na hatua zetu tunazozifanya ni kwanza tujue mtu CD4 zake ziko kiasi gani, tujue virus wake wapo kiasi gani, ana maambukizi aina ngapi, damu yake iko vipi, figo lake liko vipi, ini iko vipi, uzito wake uko kiasi gani. Alafu tutamhudumia. Baada ya 2 weeks anarudi tena Muhimbili hospitali kujaribu kufuatiliwa yule mtu ambaye alikaguliwa kabla. Faida hapa ni mbili. Faida ya kwanza ni kuondoa dhana ambayo imejengeka katika Waafrika wengi kama wao hawana ufumbuzi juu ya jambo hilo. Lakini faida ya pili ni kumjenga mgonjwa asiwe na imani tu akinywa vidonge ndio umri wake unazidi, awe na imani kwa siku anaweza akawa huru na tatizo hilo. Linalosumbua sana kisayansi ni moja, mwili lazima uwe na kumbukumbu. Kumbukumbu ndio tatizo ambalo linawasumbua wengi. Unapopima ukagundulikana wewe ni positive, zile ni antibody ambazo zinaonyesha huyu mtu ni positive. Kwa zile antibody hazitofutika, zitabakia kuonesha historia hiyo, kama wimbo unaoimbwa masuala ya mapinduzi. Maki historia ya mapinduzi haitoondoka, lakini nchi bado ina amani na hakuna mgogoro wote. Kwa ile inabaki katika mwili kumbukumbu kama huyu mtu aliwahi kuugua kitu fulani, lakini sio anacho. Kwa kuna uwezekano mkubwa mtu akawa na kumbukumbu lakini akili yake ikawa huru kama sasa sina virus unaoleta ukimwi. Hili ndio tatizo ambalo linafanya watu wengi waseme ukimwi hauna dawa. Na ni aibu msomi kuzungumza ukimwi hauna dawa, isipokuwa ni lugha zetu za watu wengi mambo tena kupatikana ufumbuzi ni tatizo kubwa. Lakini inawezekana kwa nchi kama Zanzibar ambayo yenyewe inajitolea kusema itainua tiba asilia kuliko nchi zote za Afrika Mashariki, ni nafasi nzuri ya kupata jibu zuri. Kwa hiyo mimi sina la kusema, labda nimwachie ndugu yangu program kama la kuambia. Mimi niwashukuruni sana tunapoanza kazi rasmi baada ya uchaguzi. Tunaomba ushirikiano wenu na ofisi yetu, tujaribu kufanya ziara za matembezi, kutembeleana. Kuna mengi mnayojua, mlioyaona katika jamii, nasi hatujaanza harakati hizo isipokuwa natumia redio tu ili kuwafundisha, lakini nyie mmebahatika kupata midahalo, kukaa na vijana. Vijana wana matatizo mengi, vijana wana matatizo ya kukosa ajira, historia, ni mambo chungu nzima. Kama unaweza kukabiliana na hili, nafikiri swala la afya nalo litakuwa ni dogo sana. Mimi nawashukuruni kwa mara nyingine, labda niwaachie wenzangu kama watakuwa na la kuongezea, lakini tutapoanza kazi yetu kama vile nimesisita kuja kutembelea, na sisi hatutosita kufanya ziara hizi katika mashirika wenzetu, kujaribu kuwasihi wajaribu kubadilisha. Na ni gumu swala hili sana, kwa sababu niliwaambia vyombo vya habari, Uganda kuna kiwanda kikubwa sana cha ARV, Tanzania tuna kiwanda cha ARV. Kwa hiyo unaposema unataka kuleta ufumbuzi, hata kupiga vita ni ndugu yako, kwa sababu unaua ajira yake. Lakini nasema ifikie sehemu tuone faida ya kuwa na wenzetu kuliko kuangalia sana kipato. Mimi nafikiri tukifikia hapo taifa letu litakuwa huru zaidi.
Kwa mfano kama jana kulikuwa kuna mmoja amenitembelea, akanieleza kwamba anasikia kwamba sheria ya madawa ya kulevya sasa hivi imebadilishwa na imekuwa kali zaidi, akimaanisha kwamba sasa hivi wale wote ambao watakutiwa Wanatumia madawa ya kulevya watapelekwa mahakamani na watafungwa. Alieleza kitu kama hicho. Sasa sijui alikuwa na uhakika gani kuhusu hilo, lakini akanieleza kwamba lakini huoni kwamba sasa hivi hizi ajira ambazo tunapata kwa ajili ya kutoa taaluma kuhusu ukimwi zitakufa. Sasa nakubaliana na hilo ambalo umelizungumza kwamba ni kweli kuna matatizo na kuna competition kubwa ya watu ambao wana viwanda. Kama mtu ana kiwanda chake na tayari yeye ndio kinampatia riziki na ajira kwa watu kadhaa ambao kuwa pale anawafanyia kazi, kwa kweli ni vigumu kuweza kumwambia kwamba hakuna virusi vya ukimwi, kwa sababu itakuwa dawa zake hazifanyi kazi. Kwa hivyo ni kweli hilo umezungumza.
Sasa na hiyo nishaikumbuka kwa sababu kuna masupplier kwa mfano wa madawa ya kulevya ambao hawafurahii kabisa ikiziona taasisi kama hizi zipo zinawaelimisha vijana makali ya madawa ya kulevya na waache madawa ya kulevya, kwa sababu hatuishii kuwaelimisha tu, at least waache, na wapo wanaoacha. Na pengine nafikiri sijui kama kugusia bila kulizungumza kwamba hatuishii kuwapa taaluma tu ya masuala ya maambukizi ya virusi, lakini pia tunawashajiisha kwamba wapime afya zao, na wale ambao wako tayari huwa tunawachukua revenge, yani tunawachukua mkono kwa mguu kwenda nao katika centers ambazo
Shughulikia.
zinashughulikia kupima virusi, na wale ambao wanabainika kwamba wana virusi huwa tunawaunganisha na taasisi ambazo zinasaidia, zinatoa msaada kwa kiasi fulani wa kuwafanya waishi katika hali ya matumaini na bila wasiwasi. Mara nyingi wale ambao tumewabaini at least tunawaunganisha na taasisi hizo waweze kuwa na hili nalo ni utaratibu mzuri wa kufanya kutumia.
Sawa, labda mimi nina kidogo. Mimi wenzetu mmeshafika mbali kutoa elimu ya madawa ya kulevya na ukimwi. Lakini tulichokigundua Zanzibar ni vitu viwili. Elimu ya ukimwi mpaka mtoto mdogo wa miaka 5 anajua, akiona kiwembe haokoti anasema kina ukimwi. Hataji lakini anajua kina ukimwi. Lakini tumegundua kuna udhaifu fulani unajipenyeza ndani yake. Sasa sijui kama mnaujua au hamuujui. Kuna taratibu ya kuwa mtu asioe mpaka apime. Unaona? Lakini sasa hamjaweka mikakati ya kuwa kupima lazima afatane mwanamke na mwanamume akiwa na mzee wake na mwanamke akiwa na mzee wake. Sasa kuna watu wananunua vyeti. Mtu yuko positive, anakwenda private, anatoa pesa, anaandikiwa negative. Cheti kinakwenda kwa shehe na cha mwanamke anaenda kwa shehe, wanaonyeshana. Hili sijui kama mnalifahamu hili. Kwa sababu sisi tunazungumza na watu wenye HIV. Mtu anakuelezea historia yake alipopata haya matatizo. Na kuna watu wamekuja na kesi hiyo kuwa yeye kaolewa na mtu tayari yuko positive, lakini yule alikwenda sehemu nyingine akanunua cheti. Sasa nadhani ipo haja ya kuweka mikakati kwa lazima watu kuwafahamisha kuwa pawe na watu mbadala baina ya mwanamke na mwanamume kwenda hospitali, lazima yupo mtu mwingine, ikiwa baba au mjomba, kusaidia hilo. Pia ipo haja ya kuwashauri watu wa Wizara ya Afya, sababu nyewe tumepiga hatua kubwa kuhusu vipimo. Utaratibu wa vipimo, ukishagundulika kuwa umeathirika, ukienda Mnazi Mmoja unatolewa damu, unachunguzwa CD4 zako. Chini ya 300 upewi dawa. Lakini ukishagundulika pale, baada ya miezi 6 ndipo unaenda kutoa kipimo tena cha CD4. Unaona? Sasa yule mtu unamnyima uhuru fulani wa kujijua hapa katikati. Kwa sababu binadamu ana mambo mengi. Akiwa na CD4 zake 800 au na CD4 600, anakuwa hana wasiwasi. Lakini anajua tayari ndani ya mwili wake ana tatizo fulani. Kwa akijikwaa tu anasema, sijui hali yangu iko vipi. Kimemaliza kifua, amemaliza na homa, tayari anaanza kujifikiria vingine. Ngoja nikacheki CD4 zake. Kwanza zimeshuka safi. Pengine kaumwa homa ya siku mbili. Unakuwa humpi ruhusa mpaka itimie tarehe yake ya kwenda kupima tena. Sasa kutoka miezi 6 ni mbali sana, maana kwa mwezi, kwa mwaka ni mara mbili tu. Sasa ni kumnyima uhuru fulani.
Pili ni mashine ya kujua virus. Hii ni muhimu, nyewe wenzetu mko mbali. Unaona? Mnakaa na NGOs nyingi. Nadhani ipo haja sasa kukaa kulizungumzia hili. Ni kweli wanasaidiwa watu walioathirika na ukimwi, wana chama cha Zafar Plus. Naona? Wana mwenyekiti, wana kila kitu. Kuna watu wengi wanashughulikia mashirika yale, lakini hakujawa na shirika hata moja lililotufikiria kuleta kipimo hiki au wenyewe serikali kuleta mashine hii. Lakini kwenye HIV mambo matatu haya ni lazima. Ni lazima mtu kwanza apime ajulikane ameathirika au hakuathirika, la pili ajulikane virus wake, la tatu ajulikane CD4 zake. Ni vitu ambavyo vinafuatana. Sasa kuweka viwili ina maana kimoja ni kumnyima haki huyu. Kwa hiyo iko haja kwa tutapokaa kukutana ni lazima ili kuzungumza, kwa sababu kila jambo lina na fikra. Ina maana fikra ikiwa imetoka imekwenda imekwenda inapita. Sasa leo mtu kishajua kumbe kuna mashine nyingine inaitwa ya kutazama virus, anajiuliza aende wapi? Si kosa hata kama utaweka ya kulipia, si kosa mtu kujua afya yake. Tunaambiwa kapime sukari hata kama una sukari. Senda kupima mtu HIV hata kama hana. Unaenda kupima malaria kujihisi tu au unataka kujua tu afya yako. Kwa nini isiwekwe hiki?
Nafikiri kuhusu hili swala la watu ambao ni wanalinganifu wanaweza waweze kutekeleza zile wanazotaka. Kwa kweli hili sijui namna gani, kwa sababu tunavyoamini ni kwamba mtu akipewa ile taaluma ya kuweza kufikia mpaka yeye kutoa au kuangalia afya ya mtu, anafundishwa maadili ya kuwa mwaminifu. Lakini kama unavyojua binadamu anakuwa na mapungufu yake. Sasa nadhani hilo sijui tuliwe katika fungu gani, lakini kiukweli maadili ya kufundishwa kwamba wewe mwaminifu katika hili, basi nafikiri wanafunzwa, na hatuendi tu katika vituo vya uchochoroni. Kwa mfano kama sisi za watu wetu ambao tunajaribu kwenda kuangalia afya, sisi tunawapeleka aidha Mnazi Mmoja na Mnazi Mmoja kuna matechnical pasa ni wengi tu tena ambao tunahisi ni kuaminika, lakini pia sisi tunapeleka katika Zango. Zango ni NGO cluster, hiyo inashughulika na masuala ya ukimwi. Pale kuna watu ambao ni professional katika masuala kama haya. Sasa mtu akifikia hatua ya kwamba yeye ni professional yake ni hiyo na bado anaonekana si mwaminifu, itakuwa anakiuka maadili ya kazi. Sasa nadhani la kuangalia ni kuona yule ambaye anakiuka maadili ya kazi, basi nafikiri hatua za kisheria zichukuliwe, lakini kwa kweli hilo ndo ambalo naweza kulielezea. Wale ni watu ambao wanatakiwa wasiwe hivyo, lakini binadamu kama unavyojua tena
Hata na mimi niongee kidogo, labda nirudi nyuma kidogo kwenye kuhusu swala la hizi dawa zetu za ARV. ARV ni dawa ambazo kama tunavyosikia kwamba zinasaidia kwa kiasi, lakini nina imani kwamba hazimalizi tatizo, zinasaidia kwa kiasi, ina maana tatizo liko pale pale. Kwa Kiswahili kizuri unasema unafanya kama unakuwa unakufa kesho kesho kutwa. Sasa kuna hizi dawa mbadala. Dawa mbadala ina maana ni dawa za mitishamba, kwa sababu hivi sasa tayari tumeshapata dawa ambayo inaweza kusaidia CD4 kutokana na kuifanya yule mgonjwa kuimarika zaidi na CD4 zake zikapanda juu. Labda hivi sijui wenzetu nyinyi, kwa sababu mtu mwenyewe shalipata hili, kama mshalipata mnalifanyiaje kazi?
Hili swala la lakini tulilisikia tu, hatujalifanyia kazi kwa sababu tulilipata katika vyombo na hatukuwa na document na hatukujua labda tufuatilie wapi na tujue nini, na kwa bahati katika siku ambayo lilielezwa hilo sisi hatukualikwa. Inawezekana kwa kutokujulikana kwa siku hizo na nini, lakini nafikiri kwa sasa kama limetokezea, nafikiri tunaweza tukaalikwa, tungehoji na tungesema kwamba tuanzie wapi.